Mzee, habari yako?
Asa ni nzuri baba.
Wema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael Yosam. Ni mkazi wa hapa hapa Bukoba.
Umekuja hapa uwanja wa ndege kuwapokea Simba.
Mimi nina furaha kubwa sana kuwapokea mabingwa wa nchi. Yaani sio mabingwa wa historia.
Kwa mara ya pili Simba wanakuja hapa kwa mara ya pili. Faraja kiasi gani unayo wewe?
Kwa mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza.
Kwa mara ya pili nasema, kwa mara ya pili Simba wamekuja hapa kwa sababu mchezo uliopita uliahirishwa.
Ni kweli furaha niliyo nayo ni kuwapokea kwanza ambao waliondoka bila kuwaona kwa sababu walipata matatizo ya ambayo sitofahamu ambayo ni ya kuugua. Kwa kweli Mungu amejalia na hapa alipokuja ni furaha kubwa sana, ndio unavyoona watu tuna furaha na tuna shamla shamla kupokea mabingwa wa nchi. Sio mabingwa wa historia, hapana. Hata marehemu ana historia. Sisi tuna historia za ubingwa mara 4 mfululizo, mataji yasiyo na idadi yani. Kwa hiyo tuna hamu ya kumuona kocha wetu mpya. Tumpokee kwa shangwe. Kisha
Unadhani mchezo utakuwaje dhidi ya Kagera Sugar?
yani mchezo tu ni mzuri sana. Simba kunyesha, yani kupiga magoli kama mvua kitu cha kawaida. Kwa sababu kama msema nao usema Chama anasema nimerudi, tufurahi pamoja. Kwa hiyo mwanzo ni kesho, yani mwanzo wa Chama ni kesho kwenye furaha hiyo. Kesho Chama lazima afanye mambo. Kesho Chama lazima afanye mambo.
Kesho tukutane uwanjani.
Yani uwanjani kama kawaida rafiki yangu.
Asante sana. Wewe mbona kama mwananchi hivi?
Yeah!
Wewe mwananchi?
Sio mwananchi.
Wewe Simba?
Mimi Simba damu.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ziada Abdunuru.
Zaidi Abdunuru, unawapokeaje Simba?
Simba tunapokea kwa shangwe kubwa na tuna furaha sana. Mwamba sikarudi, mama anayafanya. Mama Osaka. Si bingwa.
Unazungumzaje mchezo wa Simba na Kagera Sugar kesho?
Mchezo wa Simba na Kagera Sugar utakuwa ni mchezo wa kuvutia. Japo utakuwa mchezo mgumu, lakini Simba kesho tuna uhakika atachukua point 3 pale Kaitaba.
Wasema Simba alidraw na Mtibwa kule kwa sababu uwanja ulikuwa hauruhusu mpira kuchezwa, lakini uwanja huu kapeti baba.
Hii kapeti hatoki mtu, wanatujua. Yani historia itaenda pale pale. Yaani anakuwa goli 3. Uhakika
Unatamani kumuona Chama
sana. Yani wachezaji wote tunatamani kuwaona wote. Baba.
Kesho utakuja uwanjani?
Naam?
Kesho utakwenda uwanjani?
Sana, hata tiketi naye hapa.
Tiketi tayari wekata?
Tayari shakata.
Bwana uko vizuri.
Mimi niko vizuri.
Basi fresh.
Haya, asante sana.
Njoo tuongee wala sasa ndo mnyama. Mambo vipi?
Mimi niko fresh.
Kwema.
Kwema tu.
Baba, Kagera Sugar unawaonaje kwamba wanaweza kuondoka na alama 3 dhidi ya Simba?
Kagera Sugar kwa mnyama hawezi kutoka. Hawezi kabisa.
Ila wewe ni mkazi wa Kagera.
Mimi ni mkazi wa Kagera lakini mimi mnyama na kwa mnyama mimi na mnyama namkubali tu.
Mapenzi hapo kwa mnyama.
Kwa hiyo najua tu mnyama atakuja kuchukua pointi 3 pale. Ndio maana amekuja na tunapokea kwa shangwe kabisa.
Mtani amewazidi pointi 10 mpaka sasa hivi.
Tutamvuta mpaka mwaka jana alikuwa anatuzidi pointi nyingi nyingi mpaka pointi 9, lakini tulimvuta. Kwa hiyo moto, gari limewaka hapa mwanangu, gari limewaka.
Ligi inaanza kesho kaka. Mimi nakwambia kitu kimoja. Unasikia? Tumekubali, si ndio? Lakini tunatangaza hivi, ligi inaanza kesho rasmi. Kila kitu kitajulikana kesho. Hapa ni pagumu. Tumaliza hapa, ligi imeisha. Wataniambia, kumbuka ile nakwambia, ligi inaanza kesho.
Mbona unajiamini sana na kesho?
Kaka, hatuna wasiwasi na Yanga sisi. Hatuna wasiwasi na Yanga. Tunajua wanatangulia. Wao washangilia kuongoza ligi, sisi tunashangilia kuchukua makombe. Unasikia kaka? Hey! Hey! Wao wanashangilia kuongoza ligi, sisi tunashangilia kuchukua kombe. Kuchukua kombe sisi hili ni swala la muda. Ni mimi nakwambiaje? Sisi tunaanza ligi kesho. Tunamaliza. Alafu baada ya hapo utanikumbuka blaza, utasema kweli tunaanza ligi kesho.
Wanambeza sana kocha Pablo, wanasema kocha wa kawaida.
Sasa hiyo sio tatizo. Wao sasa tuna shida na hilo. Tunakwambia wao kama kocha wao ni mzuri, si ndio? Mmoja wapandisha ndege. Wao wanazurura. Leo Simba kafungwa na matokeo, lakini angalia umati mzima huu umekuja, wanaamini kwamba Simba imeamua. Tumekaa, viongozi wamekaa, wamejua kwamba huyu wanavyofanyika zinakwenda kuisha kesho, iwe mvua iwe jua, Kagera atakufa.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Habibu Salim.
Habibu Salim, shabiki Simba kindakindaki.
Damu damu.
Baba, unadhani Kagera kesho ana chochote cha kupata?
Ana mpango wa kuweza kumfunga Simba. Yaani hata wafanye nini huko? Hapa lazima watakaa. Wafanye wanavyotaka Yanga, wasifanye wanavyo, yaani hata hujuma zote wanazofanya yani kwa sasa hivi. Hapa Kagera analala. Waweke pesa kiasi gani kwa Kagera Sugar? Lakini lazima alale hapa.
Analala ngapi?
Atalala hata mbili au tatu. Tatu zitamtosha.
Unaweza ukanitabiria nani atashinda kesho, nani atafunga?
Kesho kwanza kuna Saka pale atapiga goli. Kuna Kagere atawasha kitu. Kuna Chama hapa atawazungusha katikati kama nini. Kuna Mugalu, kuna Kibu. We acha tu mwanangu. Yaani kesho Kagera Sugar wajiandae. Wakizubaa tu hata tano watakula.
Hata tano.
Watakula kabisa.
Mimi nikushukuru, tukutane uwanjani kesho.
Yaani hamna noma.
Bwana, kesho tukutane. Unasemaje?
Simba kindakindaki.
Simba kwa nasikia unamtaja Kibu hapa.
Kibu ni kawaida tu. Mugalu, Boko, Kagere, Sako, Kanute, Mkude, Chama.
Hilo ndio jeshi la kuua Kagera kesho. Hilo ndio jeshi la kuua Kagera.
Kesho babu kuna kucha hapa. Ligi inaanza kesho. Kwa hiyo si hatuna pressure. Si hatuna pressure. Hata na mwaka jana
mimi niongezee hapo. Mimi
unatia unaongezea nyama.
Naongezea minofu. Mimi nasema kesho anayefunga kwanza ni Sako, anafuata Chama. Chama atawapiga goli la kiufundi sana sana. Kesho tunaenda kuchukua point 3. Anayefuata tena goli la tatu anafunga Meddie Kagere. Kifaru cha Kinyarwanda, Bull Striker.
Asante sana. Tukutane kesho, tukutane kesho.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Wow.